Mmoja kwa sababu ni rafiki yangu nimtaje tu jina, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulianza naye ubunge mwaka 2000, mimi na yeye. Tunafahamiana vizuri, japo alipigwa chini hapo katikati. Mimi nimeendelea moja kwa moja, mwenzangu alipigwa chini nafuu ya Kimbita na safari kapigwa chini. Mzoefu wa kuanguka kwenye chaguzi, wala sio mara ya kwanza. Amesimama akaanza kuwatukana hadharani waheshimiwa wabunge hao wanawake. Kwa mtu mzima na mwanaume wa Kitanzania uliyefundwa, ni aibu kubwa kutukana wanawake hadharani. Ningependa kuchukua nafasi hii kumuonya na kumkanya mwenzangu asione sifa katika jambo hilo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu. Hata pale wanapokuwa wamekosea namna gani, tuwatafute, tukae nao, tupate maelezo yao, na sio kuwafukuza kama vibaka na kuona fahari katika kufanya hivyo. Lakini pia wako wanawake, yuko mmoja aligombea hapo Morogoro mjini kwa chama hicho hicho, amesimama akiwaita wale wenzake ni COVID-19. Yeye mwenyewe mwanamke anatukana wenzake namna hiyo. Tunasononeka, tunaona kweli safari ya wanawake bado ni ndefu kufika mnakotaka kufika. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani. Hamjui nyinyi kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu. Yako mambo hatuwezi kusema humu. Viko vyama ni kampuni ya mtu. Mtu ni Mungu mtu. Bila yeye hakiwezekani chochote, na kwa masharti yoyote atakayoweka. Ndio jamii tunataka kujenga Watanzania sisi. Yaani mtu awe na chama na buruza anapotaka yeye. Ndio maana namwambia hawa 19 ni wabunge, labda wao wenyewe kwa kutumia utaratibu wa kikatiba ama wajiuzuru ama kutokea katika yale mambo ambayo kwenye katiba. Lakini kwa yeye na mnyika wake wale ni wabunge.